Baraka, mwezi huu ni wa hasanati, mwezi huu ni wa Qur'ani, mwezi huu ni wa ukarimu, mwezi huu ni wa sadaka. Sadaka ambazo tunazisisitiza sana hapa kwenye msikitini ni kwa ajili ya msikiti wetu. Huu msikiti ukikunduka, Shekhe Mwenyezi Mungu ana furaha na sisi tunabaki na furaha, na hali huko tunapokwenda pia tunakwenda tuna furaha. Pale pana fundi yuendelea na kazi ya rangi sasa iliyobaki. Yule fundi akimaliza ile kazi, ujira wake shilingi 2000. Wapenzi wa Islam, ni sisi tutoe kwa ajili ya Allah. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allahi huwa khairan wa a'zama ajra wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Ikiwa tunataka msamaha Mwenyezi Mungu na kama tunaitaka pepo ya Allah kwa mwezi huu, wapenzi wa Islam, tusichoke kwa sadaka. Sadaka inahitajika kwa ajili ya jengo la Mungu. Jengo la Mwenyezi Mungu likiwa imara, na sisi nyumba zetu huko kwa Mungu zitakuwa madhubuti tena zaidi. Wapenzi wa Islam, sitatembea na kofia, lakini aliyo nacho hapa fanyeni kwa ajili ya Allah. Mwenyezi Mungu atupe khairi. Eid ikiingia, Mungu atuweka hai, uwe msikiti wetu wang'ara, na sisi pia tuko katika nuru inshallah. Bismillah.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتوبتنا يا إله الأولين والآخرين. اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المطرودين. اللهم أجرنا من النار سالمين وادخلنا الجنة آمنين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. HASHIMI.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, leo tumeingia siku ya pili katika kumi la Maghfira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, inna Allaha wasi'ul maghfira, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye msamaha mkubwa sana. Na jana nakumbuka tuliwahi kusema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii dhambi lako, haangalii kosa lako, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akbaru min dhanbika, ni mkubwa zaidi kuliko dhambi lako ambalo wewe unaliona ni kubwa. Na mwanadamu hafai kukata tamaa na msamaha wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nafasi ya msamaha ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hakuna mwanadamu ambaye kwamba anaingia katika nafasi hii. Ukiangalia kisa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuwa amekaa nyumbani kwake, Muda kuna bwana akambishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mlango. Mtume Muhammad akauliza, nani huyo? Yule bwana akamwambia, ni mimi fulani. Akamwambia, ingia, mlango uko wazi. Yule bwana kuingia akamkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameketi amepumzika. Yule bwana akamwambia, ya Rasulullah, nimekuja lakini nje ya mlango kuna barobaro yualia ya ajabu, yualia ajabu, na ameniambia kwamba yuataka kukuona, ana haja na wewe ya Rasulullah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mwambie aingie. Yule bwana akaenda akamchukua yule kijana akamleta kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule kijana kumwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, machozi yakazidi kutiririka. Mtume akamuuliza, ma bika ya shab, una kitu gani kinachokusumbua ewe barobaro? Yule barobaro akawa wazidi kulia, hana nafasi ya kujibu. Mtume akamuuliza tena, una kitu gani ewe barobaro? Kitu gani ambacho kwamba kinakufanya ulie kiasi hiki? Yule barobaro akamwambia, ya Rasulullah, kwa kweli mimi nimefanya madhambi makubwa sana katika maisha yangu na sioni kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanisamehe madhambi yangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ametegemea, ikabidi ashtuke akae vizuri. Akamwambia, naam, niambie barobaro, dhambi gani ambalo kwamba ni kubwa la mshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukusamehe wewe? Akamwambia, ya Rasulullah, dhambi langu ni kubwa kwa maana ya kubwa, sisemi kubwa kama kauli, nasema kubwa kwa maana ya kubwa. Akamwambia, kijana, je, umeua nafsi? La, sijaua nafsi. Kuua nafsi ni ndogo sana. Je, umemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Akamwambia, la, sijamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali dhambi langu ni kubwa zaidi ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazidi kushangaa, ikiwa katika madhambi yote makubwa, kwa sababu madhambi pia yamegawanyika, kuna madhambi makubwa na kuna madhambi madogo. Sasa katika yale madhambi makubwa, miongoni mwa dhambi kubwa zaidi kuliko yale makubwa ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa wewe kijana wasema kwamba hujamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na shirki ndio dhambi kubwa zaidi, sasa wewe wasema kwamba ni dhambi kubwa zaidi ya shirki, je, umefanya kosa gani hasa? Niambie. Yule kijana ikabidi afungue moyo wake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kabla hajafungua moyo wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampa maneno ya taslia, kumliwaza, kumtia moyo kwamba usiwe na wasiwasi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa kuliko hilo dhambi lako ambalo unasema ni kubwa. Niambie barobaro, kosa gani umefanya? Yule barobaro akafungua moyo wake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi nilikuwa na tabia ya kufukua makaburi, nategea watu waliozikwa karibuni, naenda kufukua makaburi yao, natoa sanda zao, naziuza. Kwa hiyo ilitokea siku moja katika wale watu waliokufa, kulikufa binti moja mzuri sana. Huyu binti baada ya kuzikwa, nilikwenda kumfukua, lengo na shabaha kuichukua ile sanda yake. Kachukua sanda yake, baada ya kuwa nishafunga funga, naondoka. Kufika mbele, baada ya hatua, Ibilisi akanishawishi akaniambia, bwana kijana, huo mzigo uliochukua ni mdogo, angalia nyuma, kuna mzigo mkubwa zaidi. Basi yule bwana akaangalia nyuma, kumwangalia yule maiti, akizungusha uso yule maiti akampendezea, maanake ile sura ikamvutia. Akaweka sanda yake kando, akamfuata yule binti, akamzini hali ya kuwa ni maiti. Kwanza amefukua kaburi, kisha pili amechukua sanda ya maiti, kisha tatu amemlala maiti. Basi yule bwana kama alipomaliza shughuli yake anaondoka, yule maiti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtamsha, akatamka, barobaro, Huoni haya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwanza umenifungua ukanivua nguo, mimi niko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umeniacha uchi. Kisha baada ya kuwa umeniacha uchi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hujatosheka, umekuja kunichafua. Baada ya kuwa watu wameniosha, wamenisafisha, wewe umekuja kunichafua. Sasa leo hii baada ya kunichafua naondoka hapa, umeniacha hapa hapa juu, wengine wakija wanione uchi wangu. Ni ubaya ulioje uliofanyia yule kijana. Basi yule kijana kusikia maneno yale alishtuka, akili ilimrejelea, kweli nimefanya makosa makubwa. Huyu binti kabla hajazikwa amesafishwa, mimi nimekuja kumtoa nikamvua sura yake, kumwacha ariani, kisha nimemchafua. Sasa wewe kijana, wataka mimi nikisimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala niwe na hoja gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Jamaa zangu wamenisafisha, wamenizika hali ya kuwa ni msafi, wewe umekuja kunichafua na umeniacha hapa ariani. Mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hoja gani? Basi adhabu kali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandalia kwa hali hii ulioniacha, na adhabu kali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandalia kwa ile kazi uliyoifanya, kunivua sanda. Yule kijana pale pale akatoka akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hali hii, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamkaribisha katika nyumba yake. Baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusikia kisa kama hichi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishtuka na akaruka, akamwambia tanaha anni, ni barabara, ondoka, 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 hufai kwa karibu na mimi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam rangi yake ilibadilika, yeye mwenyewe pia moyo wake ukaanza kushtuka, akaambia ondoka haraka, sije Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha adhabu kutoka mbinguni, kwa sababu makosa yako ni makubwa, hayana msamaha. Yule kijana kusikia kauli ya Mtume kwamba makosa yako ni makubwa hayana msamaha, alizidi kulia. Kisha pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anamfukuza, mbia ondoka mbele yangu, sitaki kukuona. Yule kijana akazidi kupata uchungu. Ikiwa wanadamu wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusifu wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa huruma, na katika maisha yako yote hujawahi kumfukuza mtu, kila anayekuja kwa shida zake unampokea. Leo wewe unanifukuza, ina maana pia katika rehema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umefukuzwa. Pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuchelewa, akamtuma Jibril alayhi salam kwenda kumpelekea ujumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujumbe aliokuja nao ni swali, ya Muhammad, man anta, ni nani wewe mpaka umwambie huyu bwana Mwenyezi Mungu hawezi kusamehe? Angalia cheo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, cheo ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa idhini ya kwambia sal tu'ta, siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba itakuwa ni nzito, kila nabii atakuwa na wasiwasi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuondolea wasiwasi Mtume Muhammad, atamwambia sal tu'ta, omba utakacho nitakupatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa siku ya leo ni ngumu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Jibril, kamuulize Muhammad, ni nani yeye mpaka amkatishe tamaa mja wangu kama mimi siwezi kumsamehe madhambi yake makubwa? Basi mpe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam taarifa ya kwamba huyo kijana mimi nimeshamsamehe, msamaha wangu ni mkubwa kuliko madhambi yake aliyofanya. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi yake al-Qudsi asema, sabaqat rahmati ghadabi, huruma yangu imetangulia na imeshinda hasira yangu. Na ukiangalia milango ya pepo ni mingi zaidi ya milango ya moto, kwa sababu rehema yake ni pepo na hasira yake ni moto. Kwa hiyo sabaqat, ile hasira yake imeshindwa na rehema yake. Kwa hiyo wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huna ruhusa ya kumkatisha tamaa mja wangu yoyote, pamoja na makosa yake aliyofanya, pamoja na cheo chako ambacho kwamba nimekupatia. Kwa hiyo ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huna ruhusa ya kumkatisha tamaa mja wangu yoyote, basi shuhudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba mimi huyo kijana kwa kilio chake na kwa uhakika wa kujua makosa yake aliyoyafanya na akataka nafasi ya kuomba msamaha, basi mimi nimeshamsamehe makosa yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale pale machozi yakaanza kutiririka, na yeye pia akaona amefanya makosa makubwa, akamuita yule barobaro, yuko wapi yule barobaro? Akatafuta, akaletwa, akamwambia bushraka, bushraka, Bishara njema kwako, bishara njema kwako. Hakika yale makosa ambayo umeyafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshakusamehe. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, tuangalie baina ya huyu kijana na makosa yake, na tuangalie mimi na wewe makosa ambayo tumeyafanya katika maisha yetu. Je, kosa lako ni kubwa zaidi ya huyu kijana aliyofanya? Turudi kwa Firaun. Firaun laanatullahi alayhi aliwahi kujitwika jukumu akasema kwamba ana rabbukumul a'la, mimi ni Mungu wetu na wa juu zaidi. Hakusema ana rabbukumul aliyu, ana rabbukumul a'la, mimi ni Mungu wenu wa juu tena wa juu zaidi. Kama nyinyi mnasema Mungu wenu yuko juu, basi mimi niko juu yake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma nabii wake kumwambia, idhhab ila Firauna, nenda kwa Firauna ukamwambie kauli laini, huenda akaongoka ama akarudi nyuma kutokana na yale madhambi anayofanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevuliwa cheo na Firauni, ameshukishwa chini na Firauni, makosa makubwa zaidi kuliko makosa yote. Lakini akamwambia nenda kwa Firauni ukazungumze naye kauli laini, huenda akaongoka. Ndugu zangu Waislamu, tumejua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wasi'ul maghfira. Lolote ambalo umelifanya katika maisha yako Mwenyezi Mungu yuko tayari kukusamehe. Tuangalie faida ya msamaha. Pamoja na kuwa wewe umemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yako na ukatamka kwa ulimi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, yeye yuko tayari kukupatia zawadi. Faida ya msamaha ni nyingi. Miongoni mwazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa anistaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Wa anistaghfiru rabbakum, muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha kwa makosa mliyofanya. Innahu kana ghaffara, hakika yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tabia yake ni hali ya kusamehe, tena hali ya juu, kwa sababu kuna Ghafur na kuna Ghaffar. Ghafur anapenda kusamehe sana, na Ghaffar ndio sifa yake, haiwezi kumvua, haiwezi kumvuka sifa yake. Kwa hiyo innahu, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana ghaffara. Maisha yako yote unapoishi katika dunia, unapofanya makosa ukamrejelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwomba msamaha, innahu kana ghaffara, utamkuta yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha wake ni mkubwa, atakupokea kwa hali yoyote. Kisha baada ya kumwomba yeye msamaha, umemkosea akakusamehe, kwambia yursili samaa alaykum midrara. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukusamehe makosa yako, yursili samaa alaykum midrara, atafungua mbingu yake, atateremsha mvua ambayo kwamba itakuwa na baraka ndani yake, kwa sababu mvua ziko sampuli nyingi. Kuna mvua zingine huwa ni adhabu, si baraka. Ndio katika dua za kuomba mvua unaambiwa uombe mvua yenye baraka, usiombe mvua ambayo itakuwa ina maafa ndani yake. Kwa hiyo kwa mahali shahidi ni kwamba kuna mvua ambazo zikinyesha huwa ni hasara kwa wanadamu, na kuna mvua ambazo zikinyesha huwa ni baraka kwa wanadamu. Kwa hiyo yursili samaa alaykum midrara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataziamrisha mbingu zinyesheze mvua ambayo kwamba ina baraka ndani yake. Wayumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Wayumdidukum bi amwalin, na baada ya kuwa amewaletea mvua yenye baraka atawajalia vizazi vyema, wa amwalin, na mali, wa yaj'al lakum jannatin, na atayapamba mabustani yenu, wa yaj'al lakum anharan, na atawekea mito katika ardhi hii. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Sasa nyie wanadamu muna shida gani? Muna matatizo gani mpaka hamwezi kupata utulivu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ukiangalia katika mahali shahidi ya aya hizi kwamba yursili samaa alaikum midrara, kuna zama ardhi ilikuwa imekauka, mvua hainyeshi, maji yaliyo katika ardhi yote yamekauka, mito imekauka, bahari zimekauka, watu wakawa wanaumia na njaa, kwa sababu maji ndio kila kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema waja'alna min al-ma'i kulla shay waja'alna kulla shay.